Akina dada na wanaume, unaona these two genders, unapatanga vitu ambavyo vinasumbua mwanaume ni vitu tofauti na ambavyo vinasumbua wanadada. Na sasa unajua tulisema kabisa mambo ni magumu, mambo hayaendi, watu wamepoteza ajira, watu hawana pesa, maisha ni magumu, yani bei ya vitu ni ghali sana. Lakini unapata vitu ambavyo vinawakwaza wanaume si vitu ambavyo vinakwaza akina dada. We kama msikizaji wangu, msikizaji wa ECN Radio, msikizaji ama mdau mkuu wa Alasiri Show, ni vitu gani ambavyo we vinakustress sai? Vitu ngapi hizi wewe umekuwa ukifikiria? Alafu ndio tutaona enyewe akina dada vitu ambavyo vinawapatia stress. Yani kama wewe ni mwanaume utakuwa unafikiria kivingine, na mwanadada pia tukikwambia vitu ambavyo wanaume vinatupatia stress hautakuwa unaamini. Check in, tupigiane story, uniambie ni vitu gani ambavyo wewe vinakupatia stress, ni vitu gani kwa maisha vinakupatia pressure mingi alafu mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia hizi ndio vitu zinapatia kina dada wetu, yani hawalali, zinafanya walale. Na pia tukiangalia upande wa wanaume mtakuwa mnashangaa, yani hizi vitu tu ndio zinafanya wanaume wanakuwa na stress. Yani kwa upande mwingine utakuwa unaona hawa ni kama vitu ambavyo vinawasumbua ni vidogo, na hao wengine pia kwa upande mwingine utakuwa unaona mambo ambayo yanawasumbua ni madogo tu, ni madogo, vitu ambavyo wanaweza tatua, lakini ikuangi rahisi hivyo, ikuangi rahisi hivyo wanavyodhani.